Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu
Sweetie banana,
wakiwa wanafanya challenge ya huo wimbo huku akiwa ghetto hapa. Hatari kweli kweli.
sweetie, sweetie banana,
Kwa wale ambao wanasemaga kwamba eti
nakuomba baby,
Mama Diamond anawabana pale nyumbani.
kuku nikupa
Kumbe sio kweli bwana, mbona hawa hapo wanaenjoy?
wasokupenda
Mbona hawa hapo wanafurahi?
waie kwa mbwembwe unaina
Mbona Mama Dangote hapa hata wabuguzi?
kama
Mbona hata hawabani? Do Diamond Platnumz anavyokashika kwa kiuno. Hatari kweli kweli. Anashika alafu na kupiga wawawa na nini, mali yake bwana, lazima enjoy nayo, au sio? Na kiukweli maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hii video ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wakifurahi na kuenjoy pale nyumbani kwake Simba la Masimba Diamond Platnumz, ambako kila siku timu Zuchu wanapiga kelele kwamba Mama Dangote atoke kwa sababu wanawabana, lakini wao wako hapo wanaenjoy. Maoni ya watu ni mengi, na kama huyu hapa anasema hivi, anasemaje huyo? Anasema yani mimi niwe na pesa alafu ni date na manzi mweusi, wapi? So huyu hapa yeye anasema akiwa na pesa hawezi kudeti manzi mweusi. Huyu anasema ndio maana huna pesa, nilijua mtetezi wa wanyonge utakuja, ndio maana utakufa maskini, hizo akili zako. Huyu anasema tumia akili, ndio maana huna pesa. Tafuta wako mweupe. Simba yeye anataka mweusi juu hata mama yake ni mweusi, so kafie huko. Huyu anasema hupati maisha yako hizo pesa. Na maana gani huyo? Anasema msituchanganye bwana, tuko bize na polisi wanatupiga virungu. Nyie mnaimba mchuchu. Zuchu naona anasogeza siku tu kwa Diamond Platnumz. Angejiongeza mapema akapata alicho kifata kwa Diamond Platnumz. Maana muda unakwenda na siku zake zinaendelea, na siku zake za kuendelea kuwa na Diamond Platnumz zinakwisha. Yeye anasema Mungu wa Instagram kaongea haya. Kama jinsi siku zako za kufa zimekaribia, kwa hivyo na wewe jiandae, utakuta ni mwanaume ndo ameandika hivyo. Huyu anasema kwamba watu wanateseka, nyie mnatupostia mahaba. Huyu anasema acha wivu, kwani ulitumwa. Huyu anasema kwamba afanye mzalie ili akamilishe sifa ya kuitwa mke wa Diamond Platnumz. Huyu anasema nenda kamzalie wewe, watu wana plani zao, punguza ushauri. Huyu anasema kwamba hata wewe utakufa, hata wewe unafaa kumzalia vile vile. Huyu anasema kwamba nyie tulio single, poleni sana. Huyu anasema asante mwaya, asante. Huyu anasema nimejifunika shuka zito natetemeka kwa baridi. Huyu anasema hatuna muda na kamera zenu. Huyu anasema kwamba kidemu haya bwana. Huyu anasema kwamba tafuta hela. Huyu anasema kwamba where we are in love. Mrs Platnumz DZ anasema I'm loving the way Diamond Platnumz is loving his wife. Our twin couple, you guys look like so much. Huyu anasema my mchuchu, our own queen and king. Hadi raha jamani, malafu kama yote na nini. Watu wana wapongeza hapo kama ambavyo unajionea. Anasema baada ya hapo wakavua hizo nguo nyeupe na kofia na miwani. Huyu akaweka kimoja makopa love beads, love vitu wa Tanzania wanapenda. Huyu anasema kwamba nasemaje jamaa, jamani Mabosi karibuni nyumbani. Okay. Anasema sijui anachekelea nini kwenye mahusiano ya watu. Nawapenda sana hawa watu jamani. Huyu hapa malavu kama yote. Mamoto manini. Mwanamke wa kwanza wa Diamond Platnumz kuhalalishwa. Mwanamke mpambanaji sana huyo. Kwani hawa hawana iPhone. Huyu hapa anasema anauza pochi nzuri na bei ni kitonga jamani, karibuni. Huyu akaja akaweka emoji ya moto. Huyu akaja akaweka emoji ya moto pia, makopa kama yote, mtandao unasumbua sumbua hapa. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Record Label WCB Wasafi baada ya kuwa wame waposti hawa watu. Unaona bwana. Baada ya kuwa wame waposti hawa watu. Hizi replies ni za hii comment ambapo kuna huyu shabiki aliyesema kwamba yani mimi niwe na pesa alafu ni date na manzi mweusi. Watu wamemshambulia kweli kweli hapa. Huyu anasema ndio maana huna pesa, nilijua mtetezi wa wanyonge utakuja, ndio maana utakufa maskini kwa hizo akili. Huyu anasema lazima, huyu anasema tumia akili, ndio maana huna pesa, tafuta wako mweupe. Hupati maisha yako hizo pesa. Ndio maana huna pesa. Huyu anasema una uhakika. Huyu anasema kwamba imekuchoma. Huyu anasema you looking for attention. Unahitaji msaada wewe. Huyu anasema kwamba hata mama yako ni mweusi. Huyu anasema kwamba tuma namba yako DM nikutumie hata vocha. Huyu anasema kwamba tunakomoana eti. Huyu anasema kwani mzazi wako ni mweupe mama yako? Tuoneshe mama yako, baba yako na ndugu zako kama ni wazungu. Huyu anasema kwamba mama ni mama na mimi ni mimi. So akaja kuwajibu hao. Huyu anasema kwamba unataka wa mikorogo. Huyu anasema, akaja akamjibu akasema hapana, nataka yule pure. Huyu anasema hao weupe hata wewe hata wawe 100 hawamfikii Zuchu walai. Huyu anasema yani labda uwe house boy wa Zoo. Haya bwana, so amemshambulia kweli kweli baada ya kuwa amezungumza hivyo.